Bwana Yesu asifiwe sana. Uhai wetu umefanya nini? Umefichwa pamoja na Kristo. Pamoja na kusema uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Lakini ule uhai hata kama umefichwa lazima uangalie, kwa sababu shetani ni mjanja. Anaweza hata kama umefichwa anaweza kaanza kukuvuta utoke ulikofichwa. Ili ukishatoka ulikofichwa ili akunase. Na ndio maana leo amewanasa watu wengi. Leo kanisa la Kipentekoste leo ni kama limedumaa. Yaani watu wanadumaa. Wanadumaa kwa sababu moja, ibada za Kipentekoste sio ziko hivi kama za kipindi cha zamani. Hapana. Kanisa tunapoendelea, kila tunapoenda kwenda linazidi kufa taratibu. Mtu wa sifa unapoimbisha hapa, au nianze tu, au mtu wa neno. Mimi hapa sinahubiri jamani. Mimi hapa ole, hata kidogo, hata Mungu amesema ole. Ole, yani kama vile kunyosha kidole. Wewe ole wako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa washirika wengi na wajua matatizo yao. Ole wangu nianze kuhubiri matatizo ya mshirika wangu. Unanielewa kitu? Nimeacha makusudi ya nani? Nimeacha kusudi la Mungu na dili na matatizo ya watu. Huo sio wito. Wito ni kudili na Mungu. Naomba chakula nikale, nikawape wale watu. Niwape chakula gani? Mungu atasema leo kawape watu. Leo wakale karanga. Leo mihogo. Leo mkalifya. Leo pilipili wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kwa nini nazungumza hivi? Ibada ya kumuomba Mungu, ile ibada inakuwa na uamsho ndani. Ile neno unalofundisha lina uhai, maana unasema iliyo kweli ya nani? Na unasema mpaka watu wanaguswa wapi? Ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu anamsakama kila mtu, anamgusa. Wewe hapa, wewe hapa, wewe hapa, wewe hapa. Kila mtu anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyo vipindi vyote. Sasa leo ibada tunaweza tukaimbisha sifa, mtu anaimbisha labda sifa hivi, akatazamana na rafiki akaanza kucheka kwenye sifa. Jamani, ndio ibada hiyo kweli? Yaani akamtazama na rafiki labda mtu anatazama anaanza kucheka. Hivi yule ana mawasiliano gani na Mungu kama hawasiliani na mtu anayemtazama? Kumbe unapokuwa rohoni usimtazame, usimtafakari mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mawasiliano kati ya wewe na nani? Unaposimama madhabahuni unayo mawasiliano. Yaani mawasiliano yako na nani? Na Roho Mtakatifu anaweza kusema lolote katika ibada. Fanya hivi, badilisha wimbo huo, waambie watu waombe. Kwa sababu sio kwamba sifa sifa. Roho anaweza kusema hebu tuombe dakika chache. Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa anasema hivi, kanisa hili sisi na sisi tunaliturujia. Msiseme eti dini hazina linatu. Na si hapa liturujia tena ni kubwa kabisa. Kwa sababu tunaanza nini? Tunaanza na shemasi, si shemasi anafungua ibada. Anamkaribisha si mtu wa sifa. Ile ni liturujia. Kwa sababu tunafuata mnyororo wa nini? Wa utaratibu wa nini? Wa kanisa. Pale hatumsikilizi Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mtu anayekuja kuhudumu hapa ndio amsikilizaje Roho. Lakini huu utaratibu ameshaibisha. Karibu mzee. Pale ni liturujia. Maana tena mzee lazima mkaribishe. Sasa ndani ya liturujia lile, lakini Roho Mtakatifu afanye nini? Afanye kazi. Tusiache tu kwamba hivi kwa sababu ni utaratibu. Hapana, mruhusu Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu aliyepangwa kipindi kiwe cha sifa, iwe sijui ni nini, uwe ni mzee wa zamu, uwe ni nani, jamani, tuwe tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe unaomba kwamba eneo langu leo nasimama mbele ya watu wale, naomba Bwana, hata kama matangazo umepewa ya kupewa, lakini mzee wa zamu nasimama hapa, hakikisha unachokwenda kutamka usimkwaze mtu. Penye kukemea, kemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Penye kuwafariji usiwahamishe, au usianze ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio inayotakiwa. Lakini kanisa lisiokuwa na Roho Mtakatifu, kanisa lisiokuwa na uhai, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kanisa utakuwa na shida. Ndio maana leo Wakristo wengi leo shetani ameua, amewapa wafanye kila chochote wafanye, lakini ndani ameua.
Nguvu ya Mungu haipo. Leo hii mtu anapookoka hapa, mimi nashangaa, naongoza sana toka hapa. Jamani, kuna mtu anaokoka, wengine wanatawanyika na hakuna mtu anayebaki. Zamani hakuna, wanabaki wengi, utakuta wamejaa, wanasubiri kondoo hii inaifanya nini? Inayookoka hii, angalau kondoo hii. Bwana Mungu akubariki sana, Bwana akutia moyo, Bwana Mungu akubariki, songa mbele. Yani wanamtia moyo. Leo hii aondokake peke yake, anakwenda nimeokoka kweli, ni kweli nimeokoka, nimeacha kanisa hili.